Kwa sababu pia mimi bado na defend my seat, na after this next, after 2022 nitavie MP, Mungu akipenda. Hakuna kurudi nyuma. Sisi wamama ambaye tumesimama hapa hatuna reverse gear, mbele mpaka mwisho, na Mungu najua atatulinda. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa training ya leo ya KEWOPA ikipitia Mheshimiwa Naomi. Tunashukuru sana, tumepata ukweli wa mambo. Mimi ni kuambia wamama wenzangu tujitokeze, tutafute hizi viti kutoka governor, MP na mpaka MCA kwa sababu tunaweza. Ukiangalia mama ile kazi anafanya, her 24 hour clock ni busy sana. So kazi ya ofisi si kazi kubwa kwa mama kwa sababu ako na roho ya kubeba kila kitu. Na nikiangalia kaunti yetu ya Marsabit, tukipata mama ambaye ni governor na hao wengine wote, hata shida yetu ya usalama itaisha, kwa sababu hakuna mama atataka damu imwagike na hakuna mama atataka mama mwenzake alie kwa sababu ya kukosa mtoto wake ama kukosa bwana wake. So mi nawaambia wamama tuamke, kama watu huwa wanafikiria tumelala, hatujalala. Twende mpaka kwa ballot box, kutoka governor mpaka MCA. Najua tunaweza, tumesoma, hatuna upungufu yeyote. Mwenyezi Mungu hajatupatia upungufu. Je, kwa nini sisi tujione kama tuko na upungufu yeyote? Tunaweza. Sio pesa ndio inachagua, ni uongozi ambaye umepatiwa na Mwenyezi Mungu. Na tumeona kwa mama wale wako, tumeona kwa seneta wetu nominated Naomi ya kwamba kila wakati ako pamoja na watu wetu na anaweza. So wamama tujengane, mama ambaye atasimama, kwa sababu pia mimi bado na defend my seat, na after this next, after 2022 nitavie MP, Mungu akipenda. Hakuna kurudi nyuma. Sisi wamama ambaye tumesimama hapa hatuna reverse gear, mbele mpaka mwisho, na Mungu najua atatulinda.